Mheshimiwa Esther Bulaya sasa.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Spika, wewe utakuwa shahidi, duniani watumishi ambao wanatoa huduma kwa wananchi na hasa kazi zao ngumu wamekuwa wakilipwa vizuri sana. Mheshimiwa Spika, unajua ukienda Marekani, ukienda Uingereza, ukienda Afrika Kusini na maeneo mengine, walimu, madaktari, manesi na polisi na vyombo vingine vya usalama wamekuwa wakilipwa vizuri, mazingira yao ya kazi yakiwa mazuri pamoja na makazi yao, kutokana na kazi ngumu wanazozifanya, lakini na riski wanazoweza kukutana nazo kwenye kazi wanazozifanya. Mheshimiwa Spika, mbali na changamoto za kiutendaji, lakini polisi wetu wamekuwa wakilipwa mishahara midogo, hasa polisi wa chini. Lakini sio tu, nyumba zao, ofisi zao ni aibu kulingana na mzigo waliopewa wa ufanyaji kazi katika taifa letu. Lazima tuboreshe mazingira ya jeshi la polisi. Mheshimiwa Spika, sasa hivi tumesema tunataka jeshi letu liwe la kidigitali, lakini leo kompyuta imekuwa anasa, sio hitaji la msingi. Unaweza ukakuta makao makuu ya polisi, nenda mawilayani, nenda mkoani, kwa Bunda pale jimboni kwetu, maana nikisema langu litaleta mgogoro. Jimboni kwetu pale Bunda utakuta ofisi ya OCD ndio kuna kompyuta, kwa OCCID na traffic ziko kompyuta ngapi? 3. Leo sisi hapa tuna iPad kwa sababu tunataka twende na teknolojia na wenzetu duniani wanavyokwenda. Tubadilike, tufanye jeshi letu liwe la kisasa. Lakini Mheshimiwa Spika, nikija kwenye jimbo la Bunda mjini, pale jimbo la Bunda mjini ndio makao makuu ya wilaya ya Bunda ambayo ina majimbo matatu: Bunda mjini, Bunda vijijini na Mwibara. Kituo cha polisi cha jimbo la Bunda mjini ni aibu. Hakuna nyumba, wanakaa mtaani. Hata hizo nyumba chache tu zilizokuwepo ni aibu. Hivi leo sergeant anapewa labda chumba kimoja, kwa sababu cheo chake kidogo, hataki kuwa na familia. Akiwa na watoto walale wapi? Sebuleni, wana ndugu. Please, tuwatendee haki hao askari wetu ambao wanalinda taifa hili kwa jasho na damu. Lakini ofisi, nilipokuwa mbunge wa jimbo, at least kupitia fedha ya mfuko wa jimbo niliwasaidia jengo la upelelezi. Nilipokuwa mbunge wa vijana niliwapa mabati katika kujenga bwalo lao. Tangu nilipofanya mimi kimya. Please, tunaomba mboreshe kile kituo. Afu na selo uzuri, na mimi nimelala pale kwa mkoa wa Mara, labda kama sijalala selo ya Serengeti. Selo ile ndogo na mbaya, yani haina hadhi. Inawezekana selo ile watu 10 ikawa ni shida, hewa hakuna. Please, tunaomba pia mkarabati selo ya Bunda. Tunaomba kile kituo kiendane na hadhi ya wilaya, mpeleke na magari. Hivi leo hii akitokea mwizi Nyamswa, kukitokea ubadhili uhalifu Mwibara, mafuta yenyewe shida katika Bunda mjini pale ambayo inaunganika hayo majimbo matatu kama nilivyosema. Lakini Mheshimiwa Spika, naomba nizungumzie gereza la jimbo la Bunda mjini. Nilipokuwa mbunge niliwakarabatia selo moja, nikawapelekea na TV pale. Ile selo inatia aibu. Nyumba za magereza Bunda mjini ni shida. Kulikuwa na mradi umeanza tangu nilipochangia kidogo, leo nyumba ziko kwenye rinta. Mpaka sasa hivi bado kuna shida kubwa. Selo ile ya Bunda, ya gereza la Bunda pale ni shida. Lakini pia Mheshimiwa Spika, hata madawa kwenye gereza la Bunda hakuna. Mimi mdogo wangu kwenye uchaguzi alikamatwa, ilikuwa anaandika dawa ndio nampelekea.
Asante sana.
Je, wafungwa wengine wanakuwaje wasiokuwa na ndugu na wanatoka kwenye maeneo mbalimbali?
Asante sana Mheshimiwa Esther.
Jambo lingine, mlipe madeni ya polisi ya kuhamisha, na mnapowapeleka kozi mwalipe kama watu wengine, sio mnawakata kwenye mishahara yao wakati mnaenda kuwaongezea ujuzi. Ni aibu.
Asante sana Mheshimiwa Esther Bulaya. Nakushukuru sana kwa mchango wako. Nafikiri waheshimiwa walikuwa hawajui, unasikia uzoefu huo? Selo zote za mkoa wa Mara wamelala. Magereza wanayajua. Alafu mtu mmoja huyo anafukuza tu kama vibaka, yani anafukuza, alafu baadhi mnaunga mkono hapa, wamesota hawa watu jamani. Lakini pia wamejifunza kwamba huko hakufai. Mbele ya safari ni kuangalia upya. La sivyo wafanye reconciliation. La, basi tu.